Apokee utukufu, peke yake apokee utukufu. Tuombe. Mungu uliye hai, tunalibariki jina lako. Sante kwa neema hii, mfalme wa amani. Sante kwa ibada hii Bwana ya masifu ya asubuhi. Tunalitukuza jina lako Mungu uliye hai. Umetuleta kwenye madhabahu hii maana kuna majibu yetu, na tuko tayari Bwana kukutana na wewe. Tunaomba Bwana ukajifunue katika neno lako kwa kiwango cha ufalme wako uliokusudia tukutane nao leo. Karaposindirimandoroposika tunarindirimandoroposantariando riko sakarabo santariando. Sante Roho Mtakatifu, sema nasi, zungumza nasi, maana unajua uhitaji ulioko ndani yetu. Ripoko sakandaramando, tunapingana na kila robo sindiriando vilivyo kinyume na wewe Bwana, visipate nafasi kwa jina la Yesu. Utukufu wako Mungu uliye hai utufunike saa hii, useme nasi neno la Mungu katika utukufu wako, katika jina la Yesu. Tuhudumie Roho Mtakatifu, nihudumie Roho Mtakatifu, maana unajua mahitaji yetu, unajua hitaji langu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tumeomba na kushukuru, amen. Amen. Nikuombe mtu wa Mungu ukae. Tutajifunza wiki hii kichwa kinachosema funguo tatu. Funguo tatu zitakazokusaidia katika vita ya kiroho. Funguo tatu zitakazokusaidia katika vita ya kiroho. Funguo hizo ni sadaka. Funguo hizo ni sadaka. Ufunguo wa kwanza ni sadaka ya fungu la 10. Ufunguo wa pili ni sadaka ya malimbuko. Ufunguo wa tatu ni sadaka ya nadhiri. Ni sadaka ya nadhiri. Tukiangalia kwa kawaida, funguo ni nini? Funguo ni kitu kinachokusaidia kufunga au kufungua. Ni kitu kinachokusaidia kufunga au kufungua. Lakini tukiingia kiroho, funguo ni mamlaka ya kimungu unayopewa. Ni mamlaka ya kimungu unayopewa au inayowekwa ndani yako na Mungu kwa yule aaminie au yule aliyempa Yesu maisha yake aliyeokoka. Ni mamlaka ambayo Mungu anayeachilia ndani ya aaminie. Ni uwezo ambao Mungu anauachilia ndani ya aaminie. Anakuwa na mamlaka ya kuweza kufungua, anakuwa na mamlaka ya kuweza kufunga. Ni mamlaka ambayo iko ndani, na ukiamini na kuiweka kwenye matendo utaona ikitenda kazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome wote kile kitabu cha Mathayo. Tusome pamoja kile kitabu cha Mathayo. Mathayo 18 mstari ule wa 18. Mathayo 18 mstari ule wa 18. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Amin nawaambia, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote yatakayofunguliwa duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza habari ya mamlaka ya kimungu inayoweza kufungua na inayoweza kufunga. Ndio maana anasema yoyote tutakayoyafungua duniani na mbinguni yatakuwa yamefunguliwa, tutakayoyafunga duniani na mbinguni yatakuwa yamefungwa. Hiyo ni mamlaka ya ufunguo ambao Mungu ameweka ndani yako ya kufunga chochote duniani, na ukifunga kwa imani kinakwenda kufungwa. Ni mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Tukifungua chochote duniani, mbinguni kinafunguliwa na duniani kinafunguliwa. Huo ndio ufunguo ambao Mungu anataka tuutumie katika kufunga na kufungua vilivyo kinyume na ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu. Kuna mambo yanaweza yakawa yanaendelea kwenye maisha yako, yanaendelea kwenye biashara yako, yanaendelea kwa watoto wako, yanaendelea kwenye afya yako.
Mungu anataka uchukue mamlaka hiyo ya funguo kufunga hizo roho kwa kumwamini Mungu kwamba ulichokifunga kimefungwa ulimwengu wa roho na kimefungwa ulimwengu wa mwili. Mungu anataka uchukue hizo funguo kufungua kile ambacho kimefungwa, kufungua kile ambacho kilikuwa kimefungwa ulimwengu wa roho, na ukiamini kinakwenda kufunguliwa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sana mtu ambaye amejifunza kuendesha gari lakini hachukui hatua ya kuendesha gari. Hawezi kuona uweza, hawezi kuona nguvu, hawezi kuona mamlaka ndani yake itakayomsaidia kuendesha gari. Ni kweli anajua kuendesha gari lakini hajachukua hatua. Kwa hiyo ulimwengu wa roho tunatakiwa tuchukue hatua. Tunaye Yesu ndani yetu, tunayo imani ndani yetu, lakini tunayo mamlaka. Anataka tuchukue hatua ili tuone vitu vya kimungu vikizaliwa ndani yetu na vitu vya kiufalme wa giza vikiharibiwa ndani yetu kwa mamlaka ambayo tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijifunza kutumia hizo funguo za kufunga na kufungua, hiyo mamlaka ya kufunga na kufungua, utaona faida. Utaona faida ndani yako. Utaona faida. Faida ya kwanza utakayoiona, utapewa uwezo wa kuomba maombi ya kifalme, maombi ya kimfalme, maombi ambayo mamlaka yake ni ya mwisho, mamlaka yake ni ya juu. Hakuna inachoweza kupinga hayo maombi ya kifalme. Hakuna inachoweza kuzuia hayo maombi ya kifalme. Ni maombi ambayo mamlaka yake ni ya mwisho. Tukiangalia katika ile Yakobo 5:17, Yakobo mlango wa 5 mstari wa 17. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 17 na wa 18. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 17, maneno ya Mungu yanasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Huyu ni Eliya. Biblia inatuambia alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe, lakini aliomba kwa mamlaka ya mwisho. Aliomba kwa maombi ya mamlaka ya kifalme. Alipotamka, mvua haikunyesha katika nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6, mvua haikunyesha. Lakini alitamka tena, mvua ikanyesha kwenye nchi. Ni mamlaka alikuwa nayo ya kufunga kwenye ile nchi. Nchi ilitiishwa ikasikia neno la Eliya, ndio maana mvua haikunyesha. Na ndiyo mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Mungu ameiweka ndani yetu ya kutusaidia kusemesha malango ya maeneo tunayoishi, kusemesha malango ya biashara zetu, kusemesha malango ya afya zetu, na tukiyasemesha yatasikia. Maana hayo ni maombi ya kifalme ambayo hayapingwi na chochote ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Alipoomba mvua haikunyesha miaka 3 na miezi 6. Ni mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Ndani yako ni kutie ujasiri asubuhi ya leo. Iko mamlaka Mungu ameweka ndani yako ya kuhamisha hata wachawi kwenye eneo unaloishi, ya kuhamisha falme za giza kwenye eneo unaloishi, ili mradi tu umwamini Mungu unayeongea naye kwamba amekupa hiyo mamlaka na kinakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama kiliweza kutokea kwa Eliya, kwa nini kisitokee kwako? Saa nyingine adui anatuvalisha mavazi ya kujidharau, tunajiona kwamba hatuwezi, lakini tuna uwezo wa kutamka kwa mamlaka ya kifalme na vitu vikatokea ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutumia ukisimama katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mimi kwenye nyumba yetu tuliyokuwa tunaishi, jirani yetu aliweka kilabu cha pombe za kienyeji, ikawa inatusumbua sana, hamwezi kulala, yani ni kelele. Alafu ameweka spika zile kubwa zikipiga kama iko kilabu cha pombe kiko kule nyumbani kwetu, yani chumbani, sebuleni, ni kelele. Nikamwambia Mungu haiwezekani.
Ninayo mamlaka ndani yangu. Nikatamka lile eneo, kila nikipita naiambia hakutakuwa na kilabu cha pombe hapa. Hii nyumba tutaigeuza iwe madhabahu pamoja na hii familia. Tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba. Siku moja nikashangaa, nimerudi kutoka kazini, nakuta yale maspika, makreti ya bia, friji vinabebwa, vinaingizwa kwenye gari, vinaondolewa pale. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu, imejulikana ya kwamba hapa yuko mtumishi wako. Na nikaendelea kumwombea yule mama, nikamwambia Mungu, hata kama umehamisha hii familia lazima ikujue wewe. Yule mama sasa hivi ni mlokole wa charismatic, na usiku anaomba, anamwazimisha Mungu. Mungu alifanya kwa sababu gani? Niliomba kwa mamlaka, nilijua iko nguvu ndani yangu, ninazo funguo za kufunga roho ya ulevi kwenye lile eneo, na Mungu akafanya. Sasa hivi ni nyumba ya familia ambayo imeokoka. Yuko Mungu anayeweza kukutumia kwa kiwango. Ukikubali kushuka na kunyenyekea, mamlaka ya Mungu itafunuliwa ndani yako. Kuna vitu tunakwama kwa sababu tumefika mahali tumechoka, tumekata tamaa, hatuoni msaada wa Mungu, hatuoni nguvu ya Mungu, lakini Mungu yuko tayari kutusaidia. Ni sisi wenyewe tu hatujajiconnect sawa sawa ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tujiconnect ili tuione nguvu iliyoko ndani yetu, kwa sababu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kama Elia alikuwa mwanadamu kama wewe, na sisi tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko hata ya Elia aliyoyafanya. Cha msingi, Roho Mtakatifu anataka umwamini yeye, usikilize maelekezo yake. Kile anachokuambia ukikiweka kwenye matendo kinakwenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini faida nyingine utakayoipata katika hayo maombi ya kimamlaka au ya ufunguo, unapewa roho ya uhodari na ushujaa. Unaweza kukabiliana na nguvu zozote, unaweza kukabiliana na vita yoyote. Ndani yako Mungu anakuwekea roho ya uhodari na ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Yoshua 1:6, Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 6, ni neno ambalo tunalisoma sana. Linasema hivi: uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu wao nchi hii niliyokuapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mungu anamwambia Joshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Mungu anasema na wewe asubuhi ya leo, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Haijalishi hiyo vita yako iko kiwango gani, lakini Mungu anachotaka ndani yako ni moyo wa uhodari na ushujaa, kwa sababu moyo wa uhodari na ushujaa utakusaidia kuweza kutumia hizi funguo za kimamlaka kufungua vilivyofungwa. Kama una moyo wa uhodari na ushujaa ndani yako, utakuwa na hofu, hutaweza kukabiliana na hiyo vita unayopitia au na hilo eneo ambalo unatamani Mungu akuonekanie. Ndani yako mtamani kumwambia Mungu akuwekee roho ya uhodari na ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna vitu vilitamkwa katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka ya kipepo, kwa sababu ndani yako una roho ya uhodari na ushujaa, hutaogopa, utaingia vitani na kupangua hivyo vilivyotamkwa na kuviharibu na kuvifuta kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani ndani yako roho ya ushujaa na uhodari ikae ndani yako, itakusaidia kuomba maombi ya kimamlaka ya kufunga na kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiomba kwa imani utaona matokeo ya kile unachokiomba. Ukiomba kwa kumwamini Mungu unayemwamini utaona matokeo ya kile unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia faida nyingine, utapewa uwezo wa kuomba bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kuomba bila kukata tamaa. Wakati wengine wanasema utavuka, Roho Mtakatifu anakuambia utavuka na utaendelea kusukuma maombi hayo mpaka uhakikishe ya kwamba umemwona Mungu kwenye hilo eneo, umeona majibu ya Mungu kwenye hilo eneo. Utaomba maombi ya kuishia njiani, kwa sababu unamjua Mungu unayemwamini, unamjua Mungu unayemtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza hadi wa 5. Maneno ya Mungu yanasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Akasema palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala ajali. Palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala ajali watu. Naye katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipatie haki yangu na adui yangu. Naye kwa muda akakataa, alafu akasema moyoni mwake, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijiajia. Hii ni habari ya mwanamke mjane ambaye alikuwa anadai haki yake mahali. Alikuwa anadai haki yake kwa hazi dhalimu. Huyu mama hakuchoka kumwendea yule aliyekuwa anamdai. Inawezekana alipewa majibu ambayo hayakumridhisha, lakini aliendelea kwenda kumwambia anahitaji haki yangu. Jinsi alivyokuwa anaenda ndivyo moyo wa huyu hazalimu ulivyoendelea kunyenyekea na kusikia. Na ilifika mahali Biblia inatuambia huyu hazalimu alimpa huyu mjane haki yake. Hakuchoka kwenda, alienda mara kwa mara, aling'ang'ana kwenye maombi kuhakikisha ya kwamba anapata haki yake. Na kweli huyu hazi dhalimu alisikia madai ya huyu mjane na akampatia haki yake. Tunatakiwa tumuombe Mungu bila kukata tamaa. Tunatakiwa kumuomba Mungu bila kuchoka. Tunatakiwa kumuomba Mungu bila kuacha viporo vya maombi, kwa sababu Mungu wetu anataka ajitukuze kwenye maeneo tunayohitaji yeye aonekane. Mungu wetu anataka kuona mamlaka ya kimungu na funguo ambazo Mungu anatupa za kimamlaka zikifungua malango yaliyofungwa. Hicho ndiyo kitu Mungu anachotaka. Tusifike mahali tukakata tamaa. Haijalishi tunapita wapi, lakini yuko Mungu mwenye majibu yetu. Yuko Mungu mwenye njia za kututoa katika hiyo mauti. Yuko Mungu mwenye njia za kututoa katika hayo magonjwa. Yuko Mungu mwenye njia za kututoa katika hayo maneno, kwa sababu yeye ndiye mwenye majibu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani ndani yako kumuomba Mungu akuongezee misuli ya kuomba kwa bidii, ya kuomba kwa bidii. Jinsi unavyoomba kwa bidii ndivyo unavyosababisha vitu vizaliwe katika ile eneo unaloliombea. Jinsi unavyoomba kwa bidii ndipo mlango unapofunguliwa, ndipo haki yako inapopatikana. Usichoke kuomba kwa bidii, kwa sababu yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu anayejibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako tamani kumwamini Mungu kwa viwango vikubwa. Tamani kumwamini Mungu katika viwango vikubwa ambavyo vitasababisha wengine wamtake Mungu wako, wamwamini Mungu wako, wamkubali Mungu wako, wamuone Mungu wako. Tamani ndani yako kumwamini Mungu kwa viwango vikubwa, imani ambayo wengine wakisema hatupiti, wewe unasema nitapita hapa. Hiyo ndiyo nguvu ya funguo za kimamlaka ambayo Mungu anataka uitumie kwenye vita unazopitia, kwenye changamoto unazopitia, kwenye mapito unayopitia. Na ukisimama katika hilo eneo vizuri, utamwona Mungu kwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe pia ushuhuda wa mimi wa kwangu mwenyewe. Mtoto wangu wa kiume alipita kwenye changamoto ya kuumwa wakati wa kuzaliwa, na vita yake niliiona tangu nilipokuwa mjamzito, na watumishi wengine wakawa wameona vita. Lakini tunamshukuru Mungu ambaye alitupa neema ya kuombewa na watumishi mbalimbali, lakini alitupa neema na sisi wenyewe kuendelea kuomba. Kama hajafikisha mwezi aliumwa sana. Wakati amezidiwa tunampeleka hapo Lugalo, daktari aliyemwona akasema, mbona mmechelewa sana? Mbona mmechelewa sana? Nikasema rohoni, hatujachelewa, shetani hapati nafasi ya roho ya mauti kwa huyu mtoto. Daktari wakawa wanamtafuta mishipa, mishipa haipatikani. Wakatoboa sana, lakini kumbe hawakugundua alikuwa na tatizo la damu kutokuganda. Kwa jinsi wanavyomtoboa ndiyo damu inaendelea kutoka bila kustop. Baadaye wakasema hii kesi ni ya Muhimbili, kwa hiyo itabidi tuwape ambulance muende Muhimbili.
Cha ajabu ambulance inakuja inabeba mgonjwa mwingine ikatuacha sisi. Nikasema kumbe hii ni vita iko ulimwengu wa roho. Nikaanza kuomba kwa kunena kwa lugha. Wakati ninaomba, daktari anatuambia mtasubiri imeondoka itarudi tena. Familia moja, Mr. and Mrs. Mtui, huyu mama alikuwa ametoka kuchukua vyakula vya mifugo yake. Tukampigia simu akasema nitakuja. Nikasema tutapanda hata kwenye pick up ili mradi tumwaishe mtoto Muhimbili. Tukapanda ile pick up tunaomba. Wakati tunaendelea kuomba, Mungu ananiambia kwamba Elia hatakufa ataishi, ayasimulie matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika pale Muhimbili, madaktari wakasema hatuwezi kupokea huyu mtoto ameshakufa. Mmeona mmemuua Lugalo ndio mnatuletea maiti hapa. Lakini ulimwengu wa roho Mungu ananiambia huyu mtoto ni mzima, hatakufa hataishi. Tukaendelea kuomba, kawa na msimu Mungu tusaidie tupate neema ya kupokelewa pale emergency. Kama dakika 25 hivi madaktari wanabishana kwamba arudishwe Lugalo kwa sababu tayari alishakufa. Baada ya muda wakaingia timu fulani ya watumishi kwenye usharika niliyokuwa natumika, wakaendelea kuomba. Daktari akaniita akaniambia, mtoeni mtoto kwenye gari, ingieni. Kile kitendo cha kuingizwa tu kule ndani, ile hali aliyokuwa nayo kama ya mauti ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoingia kule ndani, Mungu akamnyanyua na daktari ambaye alikuwa yuko pale ameokoka hapo Lugalo, aliposikia habari zetu akatufuatilia Muhimbili, akaeleza kama ni yeye alimhudumia, wakati hakuwa ni yeye aliyemhudumia, daktari ambaye alimtoa zamu. Tulipopokelewa pale akapewa matibabu yale ya kwanza, wakasema inabidi alazwe. Wakaanza kuzungumza mambo mengine magumu mno. Wakasema huyu mtoto inabidi alazwe, lakini inabidi afanyiwe kipimo cha CT scan kwa sababu tunaona pia kuna shida kubwa. Lakini rohoni Mungu ananiambia tena, dhahabu ile safi lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo nikawa nina ujasiri wa kuendelea kukiri na kutamka kwamba huyu mtoto hata kufa ataishi. Na nilipokuwa kule kwenye ile emergency walikuwa wanaondoka watoto, wanaweza wakaondoka wawili, watatu, wanne. Nikawa nakemea roho ya mauti. Jinsi ninavyokemea ile mauti ikawa inawaachia wale watoto. Ikafika mahali mpaka jioni waliondoka watoto wawili tu. Wakati daktari anasema sio kawaida, inawezekana wakaondoka watoto wanne, watano. Kulikuwa na roho ya mauti wiki hiyo. Tulipohamishiwa kule hospitali, sikuacha kuomba jengo la watoto, niliomba. Niliomba maombi ambayo sijawahi kuomba. Na watoto wakawa wanafunguliwa, wanaponywa. Lakini wa kwangu tukienda kwenye vipimo hivi taarifa zinakuwa ngumu kuliko zile za jana. Nikasema shetani sikia, kama unafanya kwa hawa utafanya kwa wakwangu pia. Lazima na wakwangu watapokea uponyaji. Nakumbuka walikuja familia moja, walipomuona akiwa yuko pale kitandani wakasema na wakwetu alipotea hivi hivi. Yaani wakwetu waliumwa kama huyu alipotea. Mimi ulimwengu wa roho nikasema huyo ni wakwenu, huyu ni wa Bwana, hataondoka kabla ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Walioniona hawakuelewa. Katibu wangu wa baraza alikuwa ni daktari bingwa pale Muhimbili, hakunielewa kabisa. Wengine walizani huyu mama amelikwa na akili, lakini nilikuwa katika akili ya ulimwengu wa roho kutamka na vikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Tuliondoka pale Muhimbili na ushuhuda mkubwa. Nakumbuka mara ya mwisho madaktari bingwa wamepita wakatuuliza, huyu mtoto amefanyiwa operation ya kichwa? Nikamwambia hajafanyiwa, lakini mbingu zimefanya. Ufalme wa Mungu umefanya. Ufalme wa Mungu umefanya. Ile baba akaniambia, hata kama wewe ni Muislamu, nenda ukatoe sadaka. Tulishindwa kukuambia watoto wa namna hii wakiumwa akiwa na umri huu huwa hawaponi. Lakini Mungu amejitukuza kwa Elia. Yuko darasa la 5 sasa hivi, ni mtumishi wa Mungu. Haikuwa rahisi. Umekaa odini unaona wenzako watoto wanaondoka, haikuwa rahisi, lakini ninang'ang'ana kutamka ataishi, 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 ataishi. Kumbe nilivyokuwa ninatamka, ulimwengu wa roho, Mungu alifuatilia neno la mtumishi wake na yule mtoto yuko hai mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu gani unapambana navyo ulimwengu wa roho? Ni mamlaka gani unakutana nayo ulimwengu wa roho? Liko jina la Yesu linaloweza, liko neno la Mungu linaloweza. Simama kwenye hilo eneo, tamka kwa kumwamini Mungu, na hicho unachokiona hutakiona tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anajibu. Mungu anataka umwamini yeye, na ukimwamini Mungu anafanya. Mimi nilienda Muhimbili, madaktari wakawa wananipiga picha kwa sababu jinsi nilivyoenda na jinsi nilivyorudi ni vitu viwili tofauti.
Waliowahi kupita kuuguza watoto wanaelewa. Ukumbuke hata kuchana nywele, kwa sababu kila unachokutana nacho ni kigumu. Ni kigumu. Dokta mmoja aliniambia, mimi sikuelewa kama ni msichana au ni mtu mzima. Sikuelewa. Mimi nilikuwa ninaomba masaa yote. Ikifika saa 6 mpaka saa 11 nimebeba mtoto nazunguka ile jengo, natamka kwamba hatakufa ataishi. Natamka juu ya watoto wengine, na Mungu alithibitisha ile neno. Mpaka leo mtoto yule ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani ndani yako nikujengee kiu ya kutumia mamlaka ya kimungu ndani yako, ya kutumia mamlaka ya kimungu ambayo inaweza kubadilisha historia iliyoandikwa kwako. Inaweza kuibadilisha historia ya biashara, inaweza kubadilisha historia ya watoto, inaweza kubadilisha historia ya familia. Inawezekana kwa sababu tunaye Mungu anayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Tamani ndani yako kujiona kwamba wewe ndiyo mwenye neno la mwisho la kifalme. Ukitamka kwenye mtaa inakuwa, ukitamka kwenye eneo inakuwa. Yaani ukiamini na ukaweka kwenye matendo, kuna kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ndani yako Mungu akujengee shauku wiki hii ya kuomba maombi ya kimamlaka ambayo yamebeba majibu, ya kuomba maombi ya kufungua, ya kuomba maombi ya kufunga vilivyo kinyume na ufalme wa Mungu kwenye eneo ambalo unatamani Mungu aonekane. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu anayeweza wapendwa. Yuko Mungu ambaye ana majibu yetu. Yuko Mungu ambaye ana baraka zetu. Yuko Mungu ambaye anaweza kututendea mema kwa sababu yeye ni mwaminifu katikati ya maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tutakwenda kumshukuru Mungu kwa neema ya neno la neema ya ufunuo wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Shukuru Mungu kwa neema hiyo. Mwambie Roho Mtakatifu, unapozuru wengine usinipite, nisaidie. Nisaidie kukutana na cha Mungu wiki nzima hii ya leo. Nisaidie kuondoka na cha Mungu. Nisaidie kubeba cha Mungu. Yuko Mungu ambaye atakwenda kutuongezea nguvu ya kimamlaka itakayotusaidia kuomba. Hatutaogopa tutakapopita nyakati ngumu. Hatutaogopa tutakapopita kwenye vita. Tutakuwa na ujasiri kwa sababu tunamjua Mungu tunayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa neema hii aliyokupa asubuhi ya leo. Tunalibariki jina lako Mungu uliye hai. Tunalitukuza jina lako Mungu mwenye nguvu. Tunaliazimisha jina lako Mungu mwenye mamlaka. Peke yako unastahili Bwana. Sante Mungu Roho Mtakatifu, unatupa neema ya kujifunza juu ya funguo tatu zitakazotusaidia katika ulimwengu wa roho, kwenye vita tunazopitia, mapito tunayopitia. Mungu uliye hai, sante kwa ajili ya hiyo mamlaka ambayo utaiachilia ndani yetu na itakwenda kutusaidia kupangua visivyokuwa vya kwako, kupangua vilivyo kinyume na wewe katika ulimwengu wa roho, juu ya maisha yetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, juu ya afya zetu, juu ya watoto wetu Bwana, juu ya kazi zetu, juu ya usharika wetu. Tunalibariki jina lako. Tunaomba hiyo neema Bwana, tunaomba huo ufunuo, tunaomba hizo nguvu, tunaomba huo uwezo. Inawezekana imefika mahali tumechoka, imefika mahali tumekata tamaa. Tunahitaji hiyo nguvu, tunahitaji hiyo nguvu, tunahitaji hiyo roho ya uweza, tunahitaji hiyo roho ya mamlaka, tunahitaji huo ufunuo Bwana utakaotusaidia kusimamisha kusudi lako kwenye ratiba mbalimbali ambazo Mungu utatupa kwenye familia zetu, katika jina la Yesu, kwenye maofisi yetu. Tunahitaji kuona hiyo nguvu ikitembea ndani yetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante hata kwa ajili ya sadaka tutakaweza kwenda kuachilia kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo. Tunaomba sadaka hizo zikatuunganishe na roho ya mamlaka na roho ya uweza ya kuomba kwa ujasiri, ya kuomba bila kukata tamaa. Rimando robosaka, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaomba hiyo neema Bwana isituache Mungu liye hai, iambatane nasi wiki nzima ya leo, iambatane nasi asubuhi ya leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwaminifu. Tumekimbilia kwako asubuhi ya leo, tumekimbilia kwako Bwana. Tunaomba nguvu mpya, tunaomba neema mpya, tunaomba upako mpya, tunaomba mafuta mapya kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba roho ya neema Ya kuomba bila kukata tamaa ndani yetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Roho wa uzima, sante Roho wa uweza, sante Roho wa uponyaji katika jina la Yesu. Sante kwa uaminifu wako. Pokea na sadaka zetu tunazokwenda kukutolea asubuhi ya leo kwenye madhabahu hii karamandorobosika katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Tutakwenda kumtolea Mungu sadaka, lakini tutapokea baraka na kusema neema baada ya hapo. Wale ambao hawana haraka tutasogea mbele kwa ajili ya maombi. Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana, wastahili, wastahili, wewe wastahili, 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 wastahili. Pokeeni baraka za Bwana nyinyi nyote ambao Mungu amewapa neema kuja kumwabudu asubuhi ya leo. Bwana Mungu akubarikie na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Shirikiane neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sote sasa na hata milele. Amen. Karibu tumtolee Bwana sadaka. Utukufu.
Je, wewe ni mfanyabiashara na unazo ndoto za kumiliki ofisi? Karibu katika jengo letu la uchumi MBLC lililopo hapa ndani ya eneo la kanisa la KKKT Mbezi Beach Tanki Bovu. Pata eneo kwa ajili ya ofisi, maduka, supermarkets, nafasi kwa ajili ya mabenki, gym, hospitali ama clinic na kumbi za mikutano pamoja na sherehe mbalimbali. Utapata parking kubwa na yenye usalama, utapata huduma bora ya maji, umeme, usafi na ulinzi. Timiza ndoto na malengo yako kwa kumiliki ofisi kwa gharama nafuu sana. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0715 717 579 au 0769 217 618 au barua pepe mblc@kkktmbezbeach.